Pia shoga yangu, nafuu umekuja. Yaani kuna kitu kinaniumiza kichwa kwa muda mrefu sana. Yaani yule kaka nimetokea kumpenda sana. Yaani nafikia stage yani mpaka nashindwa hata kujielewa.
Sara, yaani katika vitu ulivyofeli shoga yangu, hapo umefeli. Hivi yule kaka unachompendea kitu gani? Nimeshakwambia yule kaka mlala nje, ana mbele ana nyuma, kazi yake kuombaomba. Ulichompendea kitu gani wewe? Umechanganyikiwa.
Rupia, moyo wangu mimi ndio unavyonishawishi hivyo. Kwa hivi vitu unavyoniambia, yani sasa mbona unawahi kunikatisha tamaa mapema, lakini mimi moyo wangu ule jua nimempenda mimi yule. Yaani laiti ungekuwa unajua maumivu nao yapata kwenye moyo wangu, nadhani hata usingeniambia maneno hayo.
Maumivu gani unayopata wewe?
Yaani shida nimempenda sana. Yaani nikimuona hivi, yani nahisi mpaka nachanganyikiwa mwenzio.
Zile ndevu ndo zimekuchanganya eh? Ndevu shoga yangu, ndevu ndo zimekuchanganya. Ngoja nikwambie kitu, yule sio mwanaume. Katika wanaume yule sio mwanaume, umepotea.
Kwa hiyo yule ni mwanamke. Hebu acha bwana kunitibua na wewe.
Nimekwambia hana mbele wala nyuma, hana maisha, ni mtu wa kuombaomba, ni mtu wa kulala nje. Hivi mbona unielewi? Atakupa nini wewe sasa?
Sio atanipa nini? Yaani nimempenda jinsi hivyo hivyo alivyo. Hata kama yani hata kama ana madhaifu gani, mimi ndo nitayakubali madhaifu yake. Moyo wangu ndo unanishawishi kuwa na yeye.
Tumeingiliwa.
Sasa umeingiliwa kitu gani?
Unajua sikuelewi.
Ambacho usichokielewa wewe kipi? Usichokielewa wewe kipi hapo?
Hivi yule mwanaume ndio umemng'ang'ania kabisa, hutaki kuachana naye? Hutaki kumwacha kabisa, unataka umfuatilie mpaka.
Moyo wangu ndo umeshafanya maamuzi hayo dada. Kwa hiyo yani sasa na maneno unayoniambia hapo, sasa yanaingia huku yanatokea huku.
Mtoto akililia wembe mpe. Kazi kwako.
Sasa wewe unafikiri ukiniambia hayo maneno mimi unafikiri ndio yatanitisha? Utafikiri ndio nitashindwa kumpenda tena kwa mara nyingine? Yaani nitampenda mpaka mwisho.
Shoga yangu achana naye. Mimi nikiwa kama shoga yako ninakushauri. Mimi ninamfahamu vizuri hapa mtaani. Ushanifahamu? Yaani hapa mtaani mimi namjua Sara, yule sio mwanaume, umeelewa? Shoga yangu Sara, yule mwanaume unamtaka wewe sio mwanaume.
Sijaona yani kishawishi cha kunishawishi mpaka kumwacha yule. Sijaona neno hata hili moja, yani ambalo uloniambia likaniingia kwenye akili yangu. Kwa hata kama ukisema vitu gani, nitabaki na msimamo wangu ule ule.
Basi hangaika shoga yangu, endelea kumtafuta. Kama unaona mimi nakuonea wivu sana, au mimi umeona kwamba yani sijui nakubania mambo yako unataka kuyafanya, labda kuna kitu utakipata kutoka kwake, hakuna kitu utakachokipata kutoka kwake. Umenielewa? Sasa utaenda tu kujizalilisha.
Kwani kwake mimi nafuata pesa, nafuata mapenzi?
Hey. Nimekwambia utaenda kujizalilisha. Ni mtu ambaye hana thamani, ni mtu ambaye hana kazi, hataki kujihusisha na chochote, ni mtu ambaye anaombaomba. Mbona unielewi Sara? He.
Basi haina haja ya kuongea mambo mengi, mimi shida yangu nijue tu anapokaa. Hayo mambo mengine nitayamaliza mwenyewe.
Sawa, mtoto akililia wembe mpe.
Samahani dada, kwa jina mimi naitwa Sara. Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Kuna shida gani dada?
Ni shida tu ya kawaida, ni mazungumzo tu.
Kwa sasa kuna mali na wai, ila sijajua maongezi gani.
Ni mazungumzo tu, ni machache, sio marefu sana.
Yaani kuna mali na wai na haraka sana. Naweza nikakupatia namba yangu ya simu?
Sawa, itakuwa vizuri.
Ila sio kwa shari lakini.
Hapana, ni kawaida tu.
Okay, sijali.
Ah.
Ulisema unaitwa nani tena?
Naitwa Sara.
Okay, Sara. Mimi naitwa Angel.
Samahani, unaitwa nani? Ni Sefu nani?
Angel, Angel.
Angel, eh?
Eh.
Aya. Angel.
Be.
Mimi nimekuita hapa unisaidie kuhusu yule kaka. Yaani najitahidi kuongea naye, yaani kiasi kikubwa sana, lakini cha ajabu hataki kuongea na mimi. Lakini we kuna siku nishakuona ukiongea naye, sijui huwa unaongea naye vipi?
Ni kweli yule ni kama kaka yangu. Kama unavyotuonaga kwenye mazungumzo, kama unaona tunafurahi tunacheka. Huwa kuna mambo tu tunaongea, ila ni mambo tu ya kawaida. Ila mbona yule rafiki yako pia anafahamu sana maisha yake ya sasa mpaka ya nyuma. Na yeye ndio chanzo mpaka kumfikisha yule kaka wa watu pale.
Da. Watani.
Nimeenjoy penzi.
Sana, mimi nimeenjoy sana mpenzi.
Da, nimeelewa sana show yako.
Watani leo ndio umetaka kupambana. Unataka ushindi.
Da, uko vizuri.
Naona leo umepambana, hujataka kushindwa. Siku zote ushindi na kuchukua, lakini leo Ah, mashallah.
Ne. Show yako nimeielewa kweli.
Una maneno mengi.
Wewe.
Niambie. Sasa. Niondoke basi. Fanya mambo yako.
Shika pesa.
Yaani shughuli yote ile ambayo nimepambana rafiki yangu hichi hapa kweli baby. Sasa ile inanisaidia nini?
Sikiza nikwambie mpenzi wangu. Usifanye hivyo, chukua. Nitakutafutia nyingine.
Mimi nataka kuvaa unajua. Nataka kushine. Unajua mimi mwenyewe Mnyamwezi hapa. Afu nipache kipesa hicho hiyo hata raba sivai. Jichekeche.
Sikiza nikwambie mpenzi wangu.
Baby jichekeche.
Sikiza nikwambie, nategemea kupata hela si muda mrefu. Kuna kikoba kesho kutwa nategemea kupata. Nitachukua pesa zangu nitakupa, usifanye hivyo.
Yaani mapenzi yashakupangana. Yaani sasa hivi tunapangana kama yaani kama tumefikia wapi rafiki yangu.
Usifanye hivyo bwana, chukua, nitakutafutia kesho kutwa nachukua mzigo, nitakupa, utafurahi mwenyewe.
Sasa kile gani hicho? Kile gani hicho cha kunipa mimi?
Nimekwambia nitakupa mzigo mzuri mwenyewe utaelewa.
Haya, sawa. Sijakasirika.
Usikasirike bwana.
Baadaye basi.
Kumbe Rupia ni mnyama kiasi hicho.
Da, usijali dada yangu, ni maisha tu. Ila wanawake huwa tuna chuki zisizokuwa na msingi. Ila mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nitakusaidia.
Sawa, jitahidi kadri ya uwezo wako.
Usijali, mimi nitakuunganisha naye. Yaani nitafanya kadri ya uwezo wangu, mimi nitakuunganisha naye. Wala usijali.
Sawa.
Nakutegemea sana.
Sawa. Mzima vipi?
Ah, fresh kabisa. Naona kwema.
Ah, za huko. Ah, sijakuwa na siku nyingi.
Mishemishe tu za hapa na pale.
Ulikuwa wapi?
Mbona mimi nipo? Sema tu kutokana na harakati za hapa na pale.
Kweli? Kwa kwenye misha. Umetuletea nini huko?
Na nimeleta miguu yangu tu.
Eh, bwana, miguu yako tena?
Yeah.
Ah, kweli mimi mdogo wako tizawadi.
Unajua maisha ya zamani na sasa hivi tofauti.
Bwana, hakuna kitu yoyote. Acha kunitania.
Sasa mimi sija kutania hata siku moja.
Mimi mdogo wako eti. Acha ungenitia kijoro cha 7,000.
Sawa. Ndio maana nakwambia maisha ya zamani na ya sasa tofauti.
Ah, sijapenda lakini sijafurahi. Mimi mdogo wako. Ta surprise.
Mambo.
Poa vipi?
Shwari, wazima.
Mzima.
Freshi.
Ah, za kupotea.
Nzuri, upo?
Mimi nipo.
Shoga yangu nakuona unang'aa.
Wakati uzuri unachangia.
Wenzetu tunapauka, wewe unazidi kung'aa.
Ah, umepauka wapi?
Naomba mimi niwaache basi.
Eh, kaka wapi tena?
Samahani Chris, na mazungumzo na wewe.
So
Kaka sio, msikilize. Usikatae wito, kataa maneno. Labda na jambo la kukueleza, msikilize.
okay, sawa.
Yaani leo hakuna siku niliyofurahi kama hii siku ya leo. Nahisi jambo langu litakuwa limekamilika. Maana nilikuwa nikitafuta nafasi kwa muda mrefu sana. Lakini leo nimepata fursa hii ya kukutana mimi na wewe. Mimi sina mengi zaidi na kupenda sana. Na nahitaji nianzishe maisha mimi na wewe.
Sidhani kama mimi nafaa kupenda. Au sidhani kama mimi kwenye hii jamii moyo wangu unataka tena kupenda. Au moyo wangu unatamani kupenda.
Hapana, usiseme hivyo. Nataka nianzishe maisha mimi na wewe. Nataka nikubadilishe uishi katika ulimwengu wangu.
Ni tatizo kubwa sana. Na kama ingekuwa ni mimi wa kwanza, basi ningekubali kubaki nalo mimi mwenyewe na kufa nalo.
Ni tatizo gani hilo?
Kama ingekuwa mimi ndo nimelianzisha, basi nisingekubali kuendelea kueleza kwa wengine. Ningekubali kufa nalo. Lakini kwa sababu mimi sio wa kwanza, wapo watu walioanza, lakini sitamani kuwa miongoni mwao, na ndio maana nataka nife peke yangu, au nataka nimalize mimi peke yangu.
Ni tatizo gani hilo? Naomba uniambie.
Kwa sasa muda bado, ila tutakapokutana kwa awamu nyingine, labda naweza nikakwambia.
Nilikuwa nakuomba. Naomba uniambie. Nahitaji niwe mtu wako wa karibu. Na pia naweza nikakupa ushauri.
Naomba kwa leo tuishie hapa.
Kwani leo kuna ugumu gani yani wa kuniambia? Kama kuna utatuzi, tuweze tukalitatua pamoja mimi na wewe.
Tutakapokutana siku nyingine nitakwambia, na kama hakuna jambo lingine la kuzungumzia, naomba niondoke. Alinilaghai kwa sababu ya pesa zake, lakini ukweli ni mtu ambaye sio mzuri na kachangia vitu vingi sana kwenye maisha yangu kuharibika. Naweza nikasema nilikubali kuishi naye au kumpenda kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi nilikuwa sina na alinipa support kubwa sana.
Nikajikuta taratibu naanzisha mahusiano naye, na sikujali kama yeye ni mkubwa kanizidi umri au watu wataongea nini, lakini nilichokuwa najali mimi mapenzi kutoka kwake, na kweli moyo wangu uliweza kumfungulia milango yote, lakini alianza kuvunja matumaini ya moyo wangu, alianza kuniumiza, sio kutoka na mimi tu, kwa sababu ya umri wangu ni mdogo. Vijana wengi nishamkuta nao na sio mara moja, ila ipo nizidi, ikanibidi niende hospitali kucheki afya yangu. Kwa ina maana ndo umeamua kuniangamiza mazima.
Ni tamaa zako kaka. Ulikuwa unajua fika mimi ni mtu mzima, nimekuzidi umri, lakini ulikuja mwenyewe.
Kwa ulishindwa hata kuangalia kwa mimi bado ni kijana, bado taifa linanidai, au bado mimi mwenyewe na nguvu pia. Kwa hiyo
Tatizo lenu vijana wa sasa hivi, hamtaki kujishughulisha na kazi yoyote. Mnachokijua tu kulelewa, ndio mnachokijua nyie. Laiti ungejitambua kwamba wewe ni kijana unahitajiwa na taifa, basi ungejishughulisha, usingehangaika na sisi watu wazima.
lakini sio tumie pesa zako niangamize. Basi ungekuwa hata roho ya utu hata kidogo tu. Angalia sasa, kijana mzuri Na nguvu zangu, lakini umeamua kuniua.
So nimeamua kukuua. Umeamua kujiua mwenyewe. Eh? Kwani huo ugonjwa kitu gani kakake? Mbona ni jambo la kawaida siku hizi.
Kwako ni kawaida, lakini mimi bado mdogo na mambo mengi ya kiserikali natakiwa nifanye, lakini umeona shindikizo kubwa ni pesa zako ndo.
Ulikuja kwangu kwa lengo la kupata pesa zangu. Sasa unacholalamika kitu gani? Ulichokitaka umepata staili yake, stahiki yake. Kwa hiyo usijutie. Wewe hapo sasa hivi kinachopaswa labda nikusaidie ukajiunge tu uanze dozi.
Mungu wangu.
Chris, tumia dawa kwa ufasaha. Na kama utakuwa na shida nyingine unaweza ukanitafuta.
Amenipotezea ndoto zangu nyingi. Amenifanya mpaka leo hii nalala popote na.
Hapana Chris, usilie.
Unajua kuna kitu ambacho mimi kwenye maisha yangu sikuwahi kuamini, lakini nilikuwa naishia kuona watu nikienda hospitali na wakuta wamepanga foleni, lakini leo hii na mimi nimekuwa miongoni mwao, na kikubwa anatumia pesa zake kuzidi kulaghai vijana wengine. Ila mimi niwe muwazi, sihitaji kuangamiza maisha ya watu wengine, kwa sababu ni hali ambayo nishaipokea na ninayo. Sihitaji niumize mioyo ya watu au nichome mioyo ya watu, na namuomba Mungu sana aniepushe kupata dhambi ya kuzidi kuambukiza wengine. Kwa naomba mtafute mtu aliyekuwa sahihi kwenye maisha yako.
Sawa Chris, ulichoongea kipo sahihi. Basi mimi nitaomba tuwe tu marafiki. Sawa, yule dada sio rafiki yangu wa karibu kivile. Tulikuja kujuana naye kutokana na alivyonipokea katika huu mtaa. Hata kile chumba nachokaa yeye ndo alinitafutia, na sikutegemea kama ni mnyama kiasi hichi.
Ndio maana mara nyingi ulikuwa ukiniongelesha nilikuwa sitamani nikujibu, kwa sababu ninapokutana naye napata maumivu makubwa sana ndani ya moyo wangu. Lakini pamoja na hayo yote nimekubali kwa rafiki yako, lakini naomba uangalie mtu aliyekuwa sahihi na wewe, usipoteze ndoto zako. Naona bado nguvu ya taifa unayo. Haina shaka.